Yes, nikushukuru wewe ambaye umebonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza pia kupata taarifa zetu tu pindi pale zinapojitokeza. Umechagua kituo sahihi kwa wakati sahihi. Hii ni BM Mbasha TV na kuletea burudani kadha wa kadha, taarifa mbalimbali za kiburudani ambazo zinakuja kutokea hivi punde hivi sasa. Lakini bana tunafahamu kwamba ni ngoma gani ambayo inasumbua kwa hivi sasa. Wengi wao tunafahamu ni kuhusiana na kibao bana cha Sensema ambacho Rayvanny amemshirikisha mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo Chui bana alikaa na Tembo akaamua kufanya jambo kuhakikisha kwamba wanachia kitu kizuri, burudani nzuri, kuhakikisha kwamba mashabiki baada ya miaka 4 iliyofuata bana wakahakikisha kwamba wanaleta burudani ambayo kidogo itasumbua na imesumbua kweli. Sasa hivi imefika kama viewers kama milioni 1 hivi nukta tatu, inaelekea elekea 4 hivi. Kwa hiyo siku kadhaa tu hivi tutashangaa kwamba moja kati ya nyimbo ambazo zinasumbua. Lakini licha ya kuachia ngoma ile, wameachia pia video dance pale, lakini tofauti na video dance pia wamesema Harmonize pia amezungumza bana, akasema pia huenda pia wakaachia kidude cha video halisi kabisa, tofauti na dance, na wakaamua kuachia bana video halisi yenyewe. Lakini kumbuka kati ya ngoma 10 ambazo bora ambazo huwa zinasumbua hapa, ngoma 10 inaanza na Sensema ya kwanza, huku ya pili bana ikiwa Siji ya Zuchu, ambayo Zuchu bana Sensema imekuja kuipiku Zuchu, ambayo Zuchu ndio alikuwa anasumbua na Siji ikiwa nafasi ya kwanza, lakini pia nafasi ya tatu ikishikwa na Kunguru ya kwake Mbosso, lakini pia nafasi ya 4 Mabosi ya Billnass, lakini pia ya 5 yule remix ya A Master ambayo watu wanasumbua nayo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii huko. Unakuta bana watu wanaandika huko au wanajishuti na ka video, unakuta bana mtu anazungumzia bana ile nani ana namba yake ama kuna teni limezagazaga. Naona watu wengi kulikuwa wanapenda hicho, tukishuhudia hata moja ya mwanahabari mnguli sana Millard Ayo na yeye akiwa pia ameachia clip kama hiyo. Lakini pia namba ya 5, namba ya 6 ni mfano kwa Founder TZ, kijana ambaye ni mdogo kweli kweli ambaye anateka tasnia ya bongo. Tasnia ya bongo imetekwa kweli kweli, lakini nafasi ya 7 inashikwa na Dabi ya kwa Kiroma, lakini ya 8 Disconnect ya kwa Harmonize, lakini nafasi ya 9 inashikwa na ya Maji ya Lavalava ya kwa Lavalava Maji, lakini nafasi ya 10 inashikwa na ya kwake Kontawa, inakwenda kwa jina la Binadamu, moja kati ya nyimbo ambayo pia inakosha watu. Kwa upande wa Kontawa napenda sana sana kuzungumzia bana maswala ya nyimbo za yale, yani anagusa yale maisha ya watu ambayo huwa yanajitokeza. Sasa tunaona Rayvanny anasumbua katika nafasi ya kwanza, anasumbua katika nafasi ya kwanza, anasumbua vizuri na vema kabisa. Lakini sasa licha ya Sensema yupo studio na Istukizi kuachia ngoma. Itakuwa ni ngoma gani? Itakuwa muundo gani? Kipiano piano au itakuja kibongo flavor au itakuja vipi? Basi tutakujuza pia hapa hapa kwamba ni ngoma gani ambayo inakuja kuachiwa. Itakuwa piano, itasumbua kama Sensema, itakuwa vipi? Japo Sensema imetoka lakini imekuwa na malumbano mengi kweli kweli, baada ya kilalamika kwamba imechukuliwa, lakini pia kuna baadhi ya clip pia zimetolewa ikiwa ni nyimbo za zamani kweli kweli, watu wakiwa wanaimba kitambo kidogo, watu wakiwa wanazungumzia bana kuhusiana na ngoma hiyo ya kwake Sensema, kwake Rayvanny. Lakini sasa hivi ameamua bana kukaa studio na kujua bana inakuwa vipi kuachia kitu kizima, pamoja na Mwamba Istukizi wamekaa pale wakiwa wanajuzana vitu viwili vitatu. Ni kipi kitatokea hatujui, tusubirie hiyo ngoma itakavyotoka. Mimi ni T-Boy Tobo Official, naweza ni follow kwenye mitandao ya kijamii yote kama DJ Toby TZ. Nikushukuru wewe ambaye tulikuwa sambamba kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri zaidi. Hii ni BM Mbasha TV. Cha msingi hakikisha una subscribe, hakikisha unabonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata tu taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza na mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Shout out sana kwa BM Mbasha, Mr Burudani mwenyewe kwa kuniachia kijiti hichi na kuniambia bana kisogeze ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Oi papa, tani wakati mwingine, bye bye.